Mimi na bilioni 1.
Uongo huo.
Na ndio maana ukinikuta sehemu yote mimi nakunywa tu bata.
Napiga bata tu.
Nakula bata tu.
Tusiongopeane bwana.
So unaelewa vizuri? Nina B, sio mi. B.
Bilioni 1.
Ah, mimi hiyo haipo.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
E bwana, jana siku ya Jumamosi tarehe 15 ilikuwa ni siku ambayo viongozi mbalimbali, wasanii, wahariri wa vyombo vya habari na wageni wengine wakiwa kwenye ukumbi wa Kikwete kwa ajili ya futari Ikulu jijini Dar es Salaam. Futari hiyo iliandaliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tarehe 15 April mwaka 2023. Nyuma ya mwanamuziki Harmonize unamuona Diamond Platnumz Simba Babalao akiwa amekaa nyuma ya Harmonize, lakini kwa mbele ukiangalia hapo unamuona Chopa ambaye ni meneja wa Harmonize. Katikati hapo unamuona Harmonize mwenyewe Konde Boy, kijana kutoka Chitoholi akiwa amevimba hapo katikati, lakini huku kwingine unamuona meneja Jembe ni Jembe ambaye ni meneja wa mwanamuziki Harmonize. Ni jambo ambalo limefurahisha mashabiki wa Harmonize, lakini pia mashabiki wa mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na wadau wote ambao wanafuatilia game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, hasa game ya Harmonize, lakini pia game ya muziki wa Diamond Platnumz ni pale ambapo Harmonize na Diamond Platnumz wamekutana uso kwa uso kwenye tukio hili muhimu kabisa la futari ambayo iliandaliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Samia Suluhu Hassan. Ni upendo wa pekee kweli kweli ambao rais wetu mpendwa kuwaalika wasanii mbalimbali. Ukiangalia hapo Diamond Platnumz akiangalia mbele anamwangalia Harmonize, lakini pia Harmonize akigeuka nyuma anakutana na uso wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo hapo wapo sehemu moja kama mnavyowaona hapo. Ni jambo jema sana ambalo Harmonize na Diamond Platnumz wamelionesha kwa rais wetu, wameitika wito, wamefika katika ukumbi huu kwa ajili ya kupata futari ya pamoja. Na niliona pale kuna post ambayo meneja wa Harmonize ambaye ni Jembe ni Jembe alisema kwamba ni jambo jema sana ambalo rais wetu amelifanya kwa ajili ya kutualika hapa kufika hapa ili kupata futari ya pamoja. Lakini pia niliona pale mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao anasema kwamba kiukweli ni jambo jema sana ambalo rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan amelifanya kwa ajili ya kukutanisha wasanii wote katika eneo hili. Ni wasanii wengi ambao walifika katika eneo hili, akiwemo Steve Nyerere, naye ni miongoni mwa watu ambao walifika katika eneo hili. Simuoni hapa meneja Dingano wa Konde, nadhani siku nyingine meneja Dingano wa Konde naye huenda akafika katika eneo hili naye huenda naye akaja kualikwa siku nyingine kwa ajili ya kujumuika pamoja na viongozi mbalimbali pamoja na wahariri mbalimbali wa vyombo vya habari. Kwa hiyo mashabiki na wadau mbalimbali wamempongeza Harmonize, lakini pia Diamond Platnumz na yeye Simba Baba Lao amepongezwa kwa upande mwingine kwa ajili ya kwa ule moyo na upendo ambao ameuonesha kufika katika ukumbi huu wa Kikwete. Kwa hiyo ni jambo jema sana ambalo wasanii wetu wameitika wito kwa ajili ya kujumuika katika futari hii. Na nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa John.
Kuna comment ya jamaa anaitwa Bakari akiwa Keko, Dar es Salaam, anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Harmonize na Diamond Platnumz mmelionyesha mbele ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kuitika wito na kufika katika ukumbi huu kwa ajili ya kujumuika pamoja. Mnapokuwa mnakutana pamoja hivi, yani Harmonize na Diamond Platnumz wanapokuwa wanakutana sehemu kama hizi inapendeza kweli kweli, kwa sababu Diamond Platnumz ndiye aliyemlea Harmonize, Diamond Platnumz ndiye aliyempokea Harmonize kwenye game ama kwenye kiwanda cha mziki wa Bongo Flava Tanzania. Na ukiangalia Harmonize alikataliwa kule BSS, Harmonize alikataliwa BSS, lakini Diamond Platnumz Simba baba lao alikunjua moyo na baadaye Diamond Platnumz akaamua amsaini ama amchukue mwanamuziki Harmonize na kumweka pale kwenye lebo yake, na baadaye Diamond Platnumz aliendelea kumpa misingi mwanamuziki Harmonize kwamba muziki unaenda hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi, na baadaye Harmonize akanolewa na Diamond Platnumz, na mpaka leo hii Harmonize tunamuona Harmonize akiendelea kufanya vizuri kwenye game ama kiwanda cha muziki kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania. Japo Harmonize hakubahatika kudumu pale kwa Diamond Platnumz. Harmonize aliamua kuondoka pale kwa Diamond Platnumz. Harmonize akaenda kuanza maisha yake, na mpaka leo hii tunaona kabisa Harmonize bado amesimama mwenyewe kwenye game ama kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania. Yaani Harmonize anafanya kivyake muziki, lakini pia Diamond Platnumz anafanya kivyake muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na Harmonize mwaka huu 2023 Harmonize anatamba na ngoma yake ya Single Again. Wakati huo Diamond Platnumz anatamba na ngoma zake mbili, Yatapita pamoja na Zuena. Kwa hiyo unaona kabisa hapo Harmonize mwaka huu ameanza vizuri, lakini pia Diamond Platnumz Simba baba lao na yeye ameanza vizuri mwaka huu na ngoma zake mbili. Kwa hiyo ni jambo jema sana ambalo Harmonize na Diamond Platnumz wamelionyesha siku hiyo ya jana tarehe 15 kwenye futari ya pamoja ambayo iliandaliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Lakini pia mtazamaji wa PTV Tanzania, unaweza kudondosha comment hapo chini. Unaonaje pale Diamond Platnumz Simba baba lao akiwa nyuma ya mwanamuziki Harmonize, lakini pia unaonaje hapo Harmonize akiwa mbele ya mwanamuziki Diamond Platnumz? Yani hapo wanaonana kabisa. Diamond akiangalia mbele anakutana na kichwa ama sura ya Harmonize. Harmonize akigeuka anakutana na sura ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Yani hapo tu ndo hawawezi kusalimiana kwa sababu Harmonize na Diamond Platnumz waga hawasalimiani. Sasa sijui labda kwenye matukio kama haya labda wamesalimiana, ndo hapo sasa huwezi kujua. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana, na hii ni PTV Tanzania.
Mimi na bilioni 1.
Uongo huo.
Na ndio maana ukinikuta sehemu yote mimi nakunywa tu bata.
Napiga bata tu.
Nakula bata tu.
Tusiongopeane bwana.
So unaelewa vizuri? Ni nabii, sio mi. B.
Bilioni 1.
Mimi hiyo haipo.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.